Mwili wa mbunge wa Sumve Mheshimiwa Richard Ndasa umezikwa nyumbani kwake wilayani Kwimba mkoani Mwanza, huku wananchi wa jimbo hilo wakielezea masikitiko yao ya kifo cha ghafla cha mbunge wao na serikali ikiendelea kuchukua tahadhari ya kuzuia mikusanyiko ya watu katika msiba wa mbunge huyo. Kutoka Sumve mkoani Mwanza, Mabere Makubi anatupasha zaidi.
Wakizungumza na ITV wakati wa maandalizi ya kuchimba kaburi atakalozikwa Mheshimiwa Ndasa maarufu kama Seneta nyumbani kwao katika kijiji cha Kadashi, baadhi ya waombolezaji walikuwa na haya ya kusema.
Kumbuka Mheshimiwa Richard Mganga Ndasa alikuwa mbunge ambaye alikuwa ni mpenda maendeleo, ambaye alikuwa anachangia kama akitukuta tunachimba kisima anachangia kidogo kiasi cha mifuko ya saruji.
Nilipozipata sikuamini. Kanipitia mwanangu akiwa Sengerema, akaniambia, mama, kuna habari gani? Babu hayupo duniani. Nikasema hamna, aliyekwambia hakukwambia, labda amefanyaje, anakudanganya. Mama, mbona nimesikia hivi, aliyeniambia ni kweli kabisa.
Kwa upande wake, mdogo wa marehemu Richard Ndasa, Masaru Ndasa, pamoja na katibu wa mbunge huyo Dionisi Mabula wamesema wamepokea kwa mshtuko na masikitiko makubwa kwa kuondokewa na mbunge huyo ambaye alikuwa ni miongoni mwa wabunge waandamizi walioingia bungeni toka mwaka 1995.
Tuanze kufuatilia sasa. Ndio baadaye kuna mtu mwingine akaanza kupiga simu, sema bwana, kuna tumeona kwenye mtandao kama Mheshimiwa Ndasa amefariki dunia. Amefariki dunia eh. Mbona sisi hatujapata taarifa kama tangu asubuhi mpaka sasa saa 7. Basi sijui, basi tukaanza kufuatilia, tukapiga simu Dar es Salaam, tukapiga simu sehemu zingine, wala wakatuambia hivyo hivyo.
Walimzoea, walimpenda, lakini walimwamini. Na kama leo isingekuwa swala la ugonjwa, ungeshangaa mwandishi, msongamano ambao ungekuwepo hapo.
Marehemu Richard Mganga Ndasa alizaliwa Machi 21 mwaka 1959 na kusoma sekondari ya Buruba mwaka 1977 hadi 1980, na baada ya hapo alipata cheti cha uandishi wa habari, na mwaka 1987 alisomea diploma ya uhasibu katika chuo cha biashara CBE, na mwaka 1995 alipata ubunge wa jimbo la Sumve kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Nikiripoti kutoka Sumve wilayani Kwimba mkoani Mwanza, mimi ni Mabere Makubi wa ITV.